Bwana Yesu asifiwe. Naamini una afya njema na umeamka salama. Leo nataka nikufundishe mambo matatu ambao hutakiwi kuyapuuza kabla hujapona huo ugonjwa wako ambao umekusumbua kwa muda mrefu sana na imefikia hatua mpaka umekata tamaa. Leo nataka nikutie moyo, usikate tamaa kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza anakuona. Na jambo la kwanza, kama unaumwa wakati huu, unatamani Mungu angekuponya uwe na afya, basi naomba chukua hatua hizi tatu, alafu wewe mwenyewe utaona jinsi ambavyo Mungu atakuponya. Kabla mchungaji hajakuombea, wewe mwenyewe kwanza ongea na Mungu wewe kwanza. Na pia amini kuwa maombi ambayo mchungaji anaenda kukuombea, unaenda kupona moja kwa moja na huo ugonjwa unaondoka mara moja. Mwambie Mungu. Kwanza, jambo la kwanza, usiogope kifo, kwa sababu kuna watu wanaenda kuombewa na huku wanaogopa asife. Kwa hiyo hata yale maombi ya mchungaji anahisi kwamba hayawezi akamfanya yeye akawa hai kutokana na kwamba ugonjwa wake umemsumbua kwa muda mrefu. Lakini jambo ambalo nataka nikwambie siri ni kwamba hutakiwi kuwa muoga kuogopa kifo, kwa sababu kifo kipo na wote tutakufa. Mwambie Mungu, kama ugonjwa unaoisumbua ni kwa mapenzi yako wewe, na kushukuru. Lakini kama kuna mkono wa mtu umehusika, naomba kuanzia sasa nitakapoombewa, naomba maombi haya uyapokee na nitoke hapa nikiwa na afya njema. Jambo la pili, unatakiwa uwe na imani. Amini yale maombi uliyoombewa kwamba umeshapona moja kwa moja, kwa sababu Mungu aliweza kuponya watu wenye ukoma, aliweza kuponya watu wenye magonjwa ambao walikuwa walishashindikana kwenye mahospitali, lakini walipata afya na wakapona. Kwa hiyo hakuna ugonjwa mgumu mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unamwomba Mungu, amini ya kwamba umeomba sehemu ambayo ni top, yani hakuna sehemu nyingine ambayo utaenda kupata msaada isipokuwa ni kwa Mungu, kwa sababu yeye ndo muumba vyote, yeye ndo Mungu ambaye giza alikumuweza, yani ni Mungu Alfa na Omega. Na huo ugonjwa ambao ulikuwa unakusumbua hakikisha auwazii tena, yani upuuze. Amen. Kama una sadaka yoyote, sijasema ukatoe kiasi gani cha hela yoyote kubwa, no. Kama una shilingi 100, una shilingi 200 ndio hela yako ambayo unayo, ichukue ile sadaka yako, ile shilingi 100 ishike mkononi. Kabla hujaenda kutoa sadaka.